Bana wewe, shughuli ya Simba umekuja umevaa jezi ya Yanga, mambo imekuwaje?
Mpira kwanza ni burudani. Mpira ni burudani, watani leo wanacheza, tumeona tuje tuwasapoti, tuangalie, ni kawaida kuja. Hata wao pia tunawakaribisha. Ila kuna kitu kimoja kidogo nilishangazwa na shabiki mmoja wa Simba, hata jinsi alivyokuwa tu alivyo na kitu alichofanya alinishangaza kidogo. Maana nilipoenda kukaa akaanza kusema oh, sijui nyinyi ndio mnakuja kutuangia. Ile kidogo imenishangaza. Kwa timu unajua ile usajili vizuri, huwezi, mpira ni science. Ingekuwa mpira uchawi watu wasingekuwa wanatupa hela kwenda kutafuta wachezaji. Mpira ni wachezaji. Wachezaji ukiwa nao hata watu waje na tunguli, ushindi uko pale pale.
Leo mmekubali Simba ameonyesha kiwango bora.
Kwa timu waliocheza nayo nimekubali. Ila kwa timu kama yetu sisi bado sana. Unajua vitu vina level.
Kubali baba, kubali aishe.
Hata juzi Ibra alipata bondia mchekea akampiga akafa ulingoni pale.
Kubali aishe.
Kwa timu kama ya sisi tulivyo, kawaida tu.
Kubali aishe.
Bado hawana timu ya kucheza na sisi, bado hawana timu ya kucheza na sisi.
Kubali aishe.
Wewe ni mchezaji gani ambaye kwa siku leo amekukosha kabisa wa timu ya Simba?
Leo Fili amecheza vizuri.
Safi. Umekubali.
Na labda kitu kimoja tu. Huyu kocha wao bwana Mgunda ni muoga. Kwa sababu ukiangalia Akibu alikuwa anaruka ruka tu uwanjani, alitakiwa amfanyie sabu mapema. Lakini unajua Mgunda bado ana pressure kufundisha timu kama ya Simba. Sasa pale angekuwa mtu kama Profesa Nabi, akifanya hesabu zake mbili tu.
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Tazama Simba, unaona kabisa msimu huu anakwenda kurudisha taji lao.
Hapana. Hapana. Nasema tena kwa nguvu, hapana. Simba bado timu ya kawaida sana. Kwanza unajua tunazungumza vitu vinavyoonekana. Kwa jinsi hata nilivyoiangalia Simba ilivyocheza, bado haina uwezo wa kucheza na Yanga.
Wewe sio umeipenda.
Bado haina uwezo wa kucheza na Yanga.
Wachawi wakubwa nyinyi.
Wewe umeona tu Dodoma tu pale na bado ndo vile. Lakini wakikutana na mziki uliotimia wa Yanga, Tarehe 8.
Unataka kufungwa 10? Yaani wewe unataka kufungwa 8. Ulitaka Ulitaka ya
Tarehe 8 ndio kikomo cha Yanga, tarehe 8.
Kwanza nizungumze hilo wanalosema la tarehe 8. Leo narudia, leo wakati wanasema tarehe 8, na wahakikishia hapa, baada ya tarehe 8 maneno watakuwa wanatoa mdomoni ni kwamba sio Al Hilal ile, sio Al Hilal ile, kwa sababu mtu atapigwa za kutosha.
Bana, tarehe 8 mbali. Kesho Yanga na kibarua cha ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting.
Kesho kwanza, kesho tunachokuja kuangalia tu tunashinda ngapi, lakini ushindi ni kawaida.
Una miaka 23 hujaingia makundi, una uhakika utatoboa?
Mpira sio historia.
Baba wanaiga hawa.
Kwanza mpira sio historia. Habari za kusema sijui na miaka 23, sijui miaka mingapi, sisi tunaangalia sasa hivi. Timu imesajili wachezaji wenyewe mnawaona, timu ikicheza yenyewe inaburudisha. Maana hata sasa hivi tumepata shida kidogo kukaa takribani hizo wiki tatu kuona bila mwamba Mayele kutetema. Nchi yenyewe imepooza. Au nyewe wenyewe mnasema nchi yenyewe imepooza?
Hapa mwambie.
Huyu wenyewe anaelewa, au wenyewe wanaelewa.
Hamjacheza ugenini hata mara moja. Bado mnachezea.